Hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uhai na kutuwezesha kukutana leo hapa katika shughuli hii fupi ya kumwapisha Mkurugenzi Mkuu wa ZAECA ambaye nilimteua hivi karibuni. Nimeona niseme machache yenye lengo la kuonyesha matarajio yangu juu ya utendaji wa chombo hiki cha ZAECA. Mtakumbuka wakati tunapokea ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali wa hesabu za serikali, nilionyesha wasiwasi wangu juu ya utendaji wa ZAECA. Jambo hilo lilipelekea kujiuzulu kwa aliyekuwepo mkurugenzi mkuu akiwa anatekeleza uwajibikaji, na ndivyo inavyotakiwa. Nilivyosema ZAECA wakajitathmini, nilikuwa naonyesha kutoridhika kwangu na utendaji wa ZAECA. Na kwa maana hiyo nimshukuru ACP Makarani kwa kuchukua hatua ya kujiuzulu. Huo ndio utendaji unaotakiwa. Kwa hivyo leo tuko hapa kumwapisha mkurugenzi mkuu mpya, na nichukue nafasi hii kutoa maelekezo yafuatayo. Kwanza, katika nchi zetu hizi za kidemokrasia tunakuwa na vyombo tunavyoviita watchdog, kwamba lazima utendaji utazamwe, na vyombo hivi vinakuwa kadhaa, lakini kikubwa ni hiki cha mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Jukumu hilo pia wanalo Baraza la Wawakilishi, jukumu hilo pia wanalo mabaraza ya madiwani, jukumu hilo pia wanalifanya ndugu zetu wa vyombo vya habari. Hawa wote wanatueleza kwa nyakati mbalimbali mambo ambayo hayatakiwi kufanyika ndani ya serikali ili serikali iweze kuchukua hatua. Na sisi kwa upande wa serikali tunapopata maelezo hayo, tuna wajibu wa kuyachukulia, ya kufanya utafiti au uchunguzi wa kutosha na hatimaye kuchukua hatua za kisheria. Na jukumu kubwa hili linaangukia katika mikono ya chombo chetu hiki ZAECA. Kwa maana hiyo, ningependa sana wakati huku tunakoelekea ZAECA itimize wajibu wake huo. Si vizuri mwaka hadi mwaka tunapokea ripoti za mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, halafu kusiwe na taarifa za utendaji wa ZAECA juu ya yale yaliyoonekana kwamba ni kasoro dhidi ya wale wote waliotenda yale ambayo yamesemwa. Hatusemi kwamba yote yanayosemwa yanakuwa hayana majibu. Tunachosema ni kwamba ni jukumu la ZAECA kutafuta hayo majibu na kuondoa hoja zile kupitia kwa mdhibiti na mkaguzi mkuu, lakini kwa wale wanaothibitika kwamba wamefanya wizi au wamefanya uhujumu wa uchumi, basi ni lazima tuone kwamba wanapelekwa katika mkondo wa sheria. Kwa hivyo leo tumekuapisha mkurugenzi mkuu, nataka nikukabidhi ripoti iliyotolewa na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali, uingie ndani ukaifanyie kazi ya kutosha. Hili liwe ndio jukumu lako la kwanza. Ningependa nione katika maeneo yote yaliyoonyeshwa na kasoro, basi uchunguzi wa kutosha unafanyika na hatua stahiki zinachukuliwa. Ili uweze kufanya hivyo, lazima uwe na ushirikiano wa kutosha kabisa na mkurugenzi wa mashtaka. Lazima ofisi yako na ofisi ya DPP mfanye kazi kwa pamoja ili tuweze kupata matokeo. Kwa hivyo, moja ya mambo ambayo leo nayaagiza, ukiacha kwako wewe mkurugenzi wa ZAECA, ni kwa ofisi ya DPP kutekeleza wajibu wao ili tuweze kupata matokeo. Katika serikali yanapotokea matatizo kama haya tunayoyasikia, halafu hatua zisichukuliwe, tunaondoa, kwa kukosa neno la Kiswahili sahihi, naita deterrence, kwamba mtu anaona atafanya anachofanya mwaka huu na mwakani na mwaka ujao, hakuna kinachofanyika. Hatutoweza kuzuia watu kuendelea kuiba, kuendelea kufanya ubadhirifu wa mali za umma. Lakini lazima tufike sehemu mtu atambue kwamba ukichukua mali ya umma basi kuna hatua zitachukuliwa dhidi yako. Hayo ndo ninayotaka kuyaona. Kwa hivyo leo tutakukabidhi vitabu hivi. Tulisikia katika ripoti ile ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali akisema wazi kuna baadhi ya maeneo, na hapa nitolee mifano ZRB, watu wamekuwa wakipokea fedha za kodi zinazolipwa na walipa kodi, wanapewa risiti za ZRB, lakini fedha haiingii katika akaunti ya ZRB. Nataka uchunguzi wa kina, kila aliyohusika katika hili tumtambue na hatua stahiki zichukuliwe. Nitakupa majina ya watu ambao wananitumia message wakisema kwamba wao walilipa ZRB na risiti wanazo, lakini wanadaiwa tena kwa sababu pesa hazijaonekana katika akaunti za ZRB. Kwa hiyo mchezo huu ni mkubwa wa siku nyingi, lazima tuutafutie ufumbuzi, tuufikishe mwisho. Tumeambiwa vile vile katika ripoti ile, mfano wa pili, kuna fedha zimechukuliwa kutoka kwenye akaunti ya Wizara ya Ujenzi. Fedha taslimu zimepelekwa kwenye kampuni ambazo hazipo, hazina usajili, hazijulikani za nani. Haiwezekani ikawa basi, lazima fedha hizo zipatikane na wahusika wachukuliwe hatua stahiki. Tumesikia Wizara ya Afya, fedha nyingi ambazo hazina maelezo ya kutosha. Nikiendelea kutoa mifano nitachukua masaa 4 kama CAG. Kwa hivyo bora itoshe, maadamu nakukabidhi haya utayaona huko wewe mwenyewe, lakini kwa kweli nataka ukafanye kazi. Sasa ili uweze kufanya kazi itimie, chombo chenyewe hiki ZAECA lazima tukijenge upya. Lazima tuongeze uwezo wa ZAECA kufanya kazi. Lazima tuhakikishe kwamba tuna watu wenye weledi unaotakiwa ili tuweze kupata matokeo. Hiyo itakuwa ni kazi ambayo tunakukabidhi uweze kuijenga ZAECA. Serikali itakusaidia kufanya hivyo, lakini lazima tuwe tuna chombo ambacho watchdog hawa wakitupa maelezo basi tuweze kufanya kazi bila ya kusita. Kwa hivyo leo tuko hapa, nimefurahi kwamba tumepata mtendaji mkuu wa ZAECA sasa, na bila kuchelewa nataka kazi hizi zianze kufanyika mara moja. Lakini usiishie kwenye CAG report peke yake. Ziko taarifa nyingi nje ya CAG report za ubadhirifu wa mali ya umma, za wizi wa mali ya umma. Ningependa zote zifuatiliwe ni tupate majibu. Jambo moja ambalo ninaliona, taasisi zetu zimekuwa hazitoi taarifa za utendaji. Ningependa kuanzia sasa tuone kuna tofauti katika utendaji wa ZAECA. Lazima kila baada ya muda fulani, iwe quarterly au iwe kila nusu mwaka au iwe kila mwaka, tunapata taarifa ya utendaji wa ZAECA hadharani kwenye vyombo vya habari, ili tujue ni hatua gani zimechukuliwa, ni watu wangapi wameshtakiwa, ni kesi ngapi tumeshinda, ni kesi ngapi tumeshindwa, na ni kesi zipi ambazo hazikuwa na ushahidi na kwa maana hiyo zimeondolewa. Hayo ni muhimu kwa sababu lengo ni kutafuta haki. Na haya ninayoyasema haina maana kwamba kila aliyetuhumiwa anakosa hata kidogo. Ningependa nione vile vile kwamba wale wote ambao hawana makosa Basi hawaishi katika woga kwamba lini atakamatwa. Tuwaambie hakukuwa na kosa, kwa hivyo uko huru. Lazima haki ipatikane. Kwa hivyo vyombo vya sheria ikiwemo DPP na mahakama zetu, nadhani lazima tufanye kazi ya ziada. Tufanye kazi ya ziada ili kukomesha wizi, ubadhirifu wa mali za umma. Haya mambo yakiachiwa kuendelea, hatutoweza kufanya yale tuliyowaahidi wananchi. Wananchi tumewaahidi mengi, yanahitaji rasilimali. Na kama rasilimali hizo zinaingia kwenye mifuko ya watu na hatuchukui hatua, tutashindwa kutekeleza tulioahidi wananchi. Kwangu mimi swala hili ni muhimu sana, na ndio maana ninataka mabadiliko katika utendaji wa chombo hiki cha ZAECA pamoja na vyombo vingine ambavyo vitatusaidia kufikia azma yetu ya kuondoa hali hii katika jamii yetu. Nimalizie kwa kukushukuru kwa kupokea uteuzi wangu. Jukumu ninalokupa ni kubwa, natambua, lakini si lako peke yako. Jukumu hili ni la serikali nzima. Tutahakikisha tunakupa kila aina msaada ili uweze kutimiza wajibu wako. Fanya kazi na vyombo vingine vya ulinzi na usalama, kwa sababu scope yako ni kubwa, inaingia mambo mengi, si haya tu ya ripoti za mkaguzi, lakini mambo mengi yanakuwemo humo. Fanya kazi na vyombo vingine vya ulinzi na usalama ili tuweze kupata mafanikio. Baada ya kusema hayo, nikutakie kila la heri, na sasa niko tayari kukabidhi ripoti iliyokuwa mbele yangu.